Tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja ili uweze kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa. Tunahitaji taa ili tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa, maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi. Lakini jambo la tatu katika hilo ni swala la kuongeza runway. Hapa tulipo tuna urefu takriban kama kilomita 1.7 au 8, lakini tulikuwa tunahitaji kati ya mita 200 mpaka 500 ili kuweza kuwa na runway kubwa na zile shoulder, zile mabawa yale ya ndege yaweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kugeuka na kupaki bila kuwa na shida yoyote ile. Jambo hilo ambalo linahitaji mjadala ambao tumekubaliana kukamilisha haraka iwezekanavyo. Bahati nzuri eneo ambalo tunategemea kulitumia ni eneo la magereza. Magereza ni serikali na waziri wetu Masauni ni muungwana, wala hana shida yoyote ile, na waziri Mbarawa ambaye ni waziri wetu wa uchukuzi wala hakuna tatizo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye kikao cha kwetu cha ndani na mimi nita champion hilo jambo ili kulipeleka kwa viongozi wetu wa wizara na hatimaye tuweze kupata hizo mita zinazotakiwa, at least uwanja wetu uwe na kilomita 2.2 mpaka pointi 3. Na bahati nzuri mamlaka ya viwanja vya ndege pesa inazo za kujenga, kwa hiyo wanasubiri tu hicho kibali, na nafikiri ndani ya mwezi wa 9 tutakimbizana nalo kuweza kukamilisha. Na habari njema ya kwamba ongezeko hilo na kutokana na wizara yetu ya ujenzi, rais wetu ameshatoa fedha ya kujenga barabara kutokea pale roundabout ya Kisongo kwenda mpaka kwenye soko letu pale ambayo itakuwa ni njia 4. Wao watatusaidia kuachia hiyo barabara, kwa sababu kwa design ni kwamba hiyo barabara wataiachia kwa kiasi ili ile eneo liweze kutumika kwa matumizi mazuri zaidi ya upanuzi wa uwanja wetu. Kwa hiyo ni matarajio yangu na matumaini yangu ya kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha tutakwenda kuwa na airport kubwa ya kisasa inaweza kubeba facility zote na kufanya kazi masaa 24. Na tukifika kwenye hatua hiyo, tutawaomba sasa kuweka uhamiaji ya kwamba hata mwananchi anataka kutoka Kenya kuja hapa anaweza akaingilia hapa hapa badala ya kwenda kuingilia Kilimanjaro. Na mimi najua ya kwamba mambo haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunafungua mji wetu wa Arusha na kuongeza. Nyinyi wenyewe mashahidi ya kwamba tuna watalii wengi wa kutosha, lakini tunapoboresha sisi huduma tunaongeza pia hamasa ya watalii kuendelea kuja kwenye nchi yetu.
Nadhani kwa maelezo hayo machache ni washukuru na niwaombe ya kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege kwa yale ambayo yako chini ya mamlaka yenu mkimbizane nayo, na yale ambayo yako chini ya mamlaka za kwetu kama mkoa tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya ndoto ya rais wetu na wananchi wa mkoa wa Arusha.